Uzito wa mwanadamu umejificha hapa, heshima ya mwanadamu imejificha hapa, thamani ya mwanadamu imejificha hapa. Kile usichopenda kutendewa usimtendee mwingine, na kile unachopenda kutendewa mtendee mwingine. Sulemani akasema kwamba mwanadamu havuki kula na kunywa na kujifurahisha katika mema. Mema gani hayo? Mema ni lile usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, na lile unalopenda kutendewa mtendee mwingine. Nje na njia hiyo hautaipata heshima yako, hautaipata thamani yako, hautaupata uzito wa mwanadamu aliyetakiwa kuishi katika dunia hii. Ndipo Petro akamjibu Yesu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 27, maandiko matakatifu yanasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele. Nataka tuichambue mara mia. Petro anaambiwa atapata mara mia. Hiyo ni mara mia ipi ambayo Yesu alimwahidi Petro kwamba umeacha nyumba, umeacha mashamba, umeacha watoto, umeacha mke, umeacha takataka za dunia hii, utapata mara mia. Ni mara mia ipi ambayo Yesu alimwambia Petro? Kabla sijaingia kukufafanulia maana ya andiko hili, nataka nikujulishe jambo moja muhimu sana, na ndipo nitakapojikita na kuendelea kukufafanulia na kukuchambulia ili kukufungua ufahamu. Nikwambie kitu kimoja. Thamani, heshima na uzito wa mwanadamu hautaupata kwenye pesa, hautaupata kwenye cheo, hautaupata kwenye takataka za dunia hii, takataka za ulimwengu huu ambazo unazitafuta usiku na mchana ili uzipate, uonekane kwamba haujapotea, uonekane kwamba haukupoteza muda kuishi duniani. Nataka nikwambie, thamani, uzito na heshima ya mwanadamu ipo kwenye kile usichopenda kutendewa usimtendee mwingine, na kile unachopenda kutendewa mtendee na mtu mwingine. Hapo ndipo ilipostirika heshima, uzito na thamani ya mwanadamu imejificha hapo. Sasa twende kazi. Ukisoma vizuri, ukiangalia vizuri haya maandiko, Petro alijua kabisa kwamba nitakwenda kupata mashamba mara mia, na wengi wa wahubiri wanatafsiri hiyo kwamba Yesu alimjibu Petro kwa sura hiyo kwamba atapata nyumba mara mia, atapata shamba mara mia. Ndivyo wengi wenu tafsiri yenu imejikita hapo, lakini mimi ninakwenda kwenye mchepuo ambao utanielewa kwa mifano dhahiri iliyo wazi kabisa. Utajua kabisa kwamba Yesu hakumwahidi Petro kwamba atapata mashamba mara mia, kwamba atapata nyumba mara mia. Lakini nataka nikujulishe katika mstari wa 29, hiyo Mathayo 19, Yesu anasemaje? Mathayo 19:29 anasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina langu. Jina sio lile jina lililoandikwa Yesu, aliyeacha vyote kwa ajili ya lile jina lililoandikwa Yesu. Hapana, sio hilo.
Sio jina Yesu. Elewa hapa, anachokimaanisha Yesu ni kwamba aliacha vyote kwa ajili ya kutaka kuishi mfumo mimi ninaoishi, kwa ajili ya kuyaishi maisha ninaoishi. Na waambieni atapata mara mia, atapata mara mia. Je, Yesu alipata mara mia vitu vya dunia hiyo? Alipata mara mia? Nini Yesu alichokuwa anataka amjulishe Petro kwamba ndicho atakachokipata ambacho kinapita takataka hizi, kinapita mali, kinapita cheo? Na ndiyo maana Yesu walipokwenda kumshika kwa nguvu ili wamfanye kuwa mfalme, alikataa kuwa mfalme. Kwa nini? Kwa nini wakati ndiye anayesema kwamba atapata mara mia aliyeacha vyote? Ni mara mia ipi ambayo Yesu alikuwa akimwambia Petro? Ni mara mia ipi? Ndiyo hii ninayokuambia kwamba mara mia ambayo Yesu alikuwa akimwambia Petro ni kile usichopenda kutendewa usimtendee mwingine, na kile unachopenda kutendewa mtendee mwingine. Hapo ndipo ilipostirika mara mia ambayo Yesu alikuwa akimwahidi Petro kwamba akiishi maisha kama aliyoishi Yesu ataipata hiyo mara mia. Akiishi mfumo aliyoishi Yesu ataipata hiyo mara mia. Mara mia hiyo hautaipata katika pesa. Hiyo mara mia hautaipata katika cheo unachokifukuzia kwamba uwe nacho ukipate. Hiyo mara mia hautaipata katika takataka na mali za dunia hii ambazo unazifukuzia usiku na mchana. Haulali usingizi usiku na mchana, unazitafuta hizo fedha ukizani huko ndiko utakakoipata mara mia, ukizani huko ndiko ilikostirika mara mia ambayo Yesu alimwambia Petro. Hautaipata huko mpendwa, mara mia haipo huko. Mara mia utaipata kwenye kile usichopenda kutendewa usimtendee mwingine, na kile unachopenda kutendewa mtendee mwingine. Huko ndiko mara mia ilikostirika. Nataka nikwambie, Petro alipata nini basi? Alipata nini Petro? Petro ukimsoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro alipokuwa anakwenda kusali saa ya saa 9, saa ya kusali, alipofika langoni alimkuta kilema na kiwete mmoja akiwa ameketi mlangoni, akiwa anatazamia huruma za watu wampe chochote ili aweze kuishi, ili aweze kupata chakula, ili aweze kupata chochote kitakachomfanya aishi. Lakini kwenye swala la kwamba atakuja kusimama, hilo alikuwa alishalifuta kichwani mwake. Naongelea mara mia, naongelea mara mia. Ni nini hiyo mara mia? Walipofika pale akawatazama akiwa anatazamia apate kitu kutoka kwa kina Petro na Yohana. Petro akamkazia macho akasema, tutazame sisi, hatuna fedha wala dhahabu, hatuna fedha wala dhahabu za kukupa wewe, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Ni kipi hicho? Yule kiwete alishangaa na akiwa anasubiria na akiwa na maswali mengi kwamba ni kitu gani hicho walichonacho akina Petro ambacho kinapita fedha, ambacho kinapita dhahabu. Ni kitu gani hicho walichonacho? Ni mara mia ambayo Yesu alimwambia Petro kwamba ukiishi kama ninavyoishi, ukiishi mfumo huu ninaoishi, humo ndimo utakamoipata mara mia. Ni mara mia ipi? Ni mara mia ipi? Yule mtu akiwa anasubiri huenda atapewa kitu chenye thamani kubwa kipitacho fedha na dhahabu, lakini kujua kwamba atasimama, atainuka, tembee kama wakina Petro hakutegemea. Alipoambiwa inuka uende, aliipata mara mia ya matazamio yake. Yule kiwete alizania mara mia iko kwenye fedha na dhahabu alizokuwa akisubiria kwenye mlango wa hekalu, lakini alikuja akagundua kwamba iko mara mia iliyopita ufahamu wake. Hiyo ndiyo mara mia ninayokuambia. Yupo Mfalme Daudi. Mfalme Daudi pamoja na fahari na ufalme alionao, lakini alisema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae hemani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana. Ni mara mia gani hiyo?
Daudi aliona nini kuongea hivyo wakati ni mfalme, ana kila kitu, anaweza kumwamuru huyu, ni mfalme, lakini kwa nini alikuwa anataka kukaa hekaluni? Kwa nini alikuwa anataka kukaa hemani mwa Bwana siku zote za maisha yake? Ina maana ufalme haukumtosheleza. Ina maana kwenye ufalme hakukuwa na mara mia. Ni nini? Kwa nini alikuwa anatamani akae hemani mwa Bwana? Alikuwa anataka ajue kwa undani na kwa uzito kile asichopenda kutendewa asimtendee mwingine, na kile anachopenda kutendewa amtendee mtu mwingine vile vile. Ndio maana alisema nikae hemani mwa Bwana. Alikuwa mfalme, lakini aliona ufalme bado haumpeleki kwenye ule uzito na thamani na heshima. Ufalme bado haumpeleki kule. Sulemani pamoja na kuwa na mali nyingi, ambaye ni mtoto wa Daudi, akawa na mali nyingi, akawa anapata chochote kila anachokitaka na atakachoagiza anakipata kwa wakati, kutokana na mali alizokuwa nazo. Lakini alikuja akasema kwamba haya yote ni kujilisha upepo, haya yote ni kujilisha hewa. Kwa nini? Alijua kabisa njia haipo kwenye hivyo vitu, haipo huko, njia ipo hapa kwenye kile usichopenda kutendewa usimtendee mwingine, na kile unachopenda kutendewa mtendee mwingine. Sulemani akasema kwamba mwanadamu havuki kula na kunywa na kujifurahisha katika mema. Mema gani hayo? Mema ni lile usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, na lile unalopenda kutendewa mtendee mwingine. Hayo ndiyo maisha aliyoishi Yesu. Yesu katika harakati zake zote za kutaka kuukomboa ulimwengu, kuiokoa dunia, alijikita kwenye neno hili la kile usichopenda kutendewa usimtendee mwingine, na kile unachopenda kutendewa mtendee mtu mwingine. Hapa ndipo Yesu alipojikita. Hapa ndipo tunapoikuta heshima, thamani ya Yesu, uzito wa Yesu tunakuja tunaukuta hapa. Mara mia hautaikuta kwenye pesa, hautaikuta kwenye cheo gani unachokifukuzia. Ndio maana Yesu alipomtafuta wampe ufalme, wakamshurutisha, wakamkamata kwa nguvu ili wamfanye kuwa mfalme, alikataa. Alijua huko hakuna mara mia, mara mia haipo huko. Huko utaenda ukajichome tu na maumivu mengi, utajichoma kwa maumivu mengi, lakini mara mia ipo kwenye kile usichopenda kutendewa usimtendee mwingine. Hapa ndipo siri kubwa ya kimungu. Uzito wa mwanadamu umejificha hapa. Heshima ya mwanadamu imejificha hapa. Thamani ya mwanadamu imejificha hapa. Hapa ndipo ilipojificha. Lile usilopenda kutendewa usimtendee mwingine, na lile unalopenda kutendewa mtendee mwingine. Thamani ya mwanadamu imejificha hapa.